Kijana mmoja raia wa India, Raphael Samuel, ameeleza nia yake ya kuwashtaki mahakamani wazazi wake kwa kile anachodai kuwa wamemzaa bila ruksa yake. Suala hilo limeibua hisia tofauti sehemu nyingi duniani kwa kuwa habari hiyo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 27 ameeleza kuwa wazazi wake walimzaa ikiwa ni matokeo ya starehe zao binafsi na kwamba si sahihi mtoto azaliwe bila kuombwa ridhaa yake. Anaeleza kuwa suala la wazazi wake kumzaa bila ridhaa yake limemsababishia matatizo hapa duniani ikiwa ni pamoja na kusoma, kutafuta kazi, kuhangaika ili apate fedha, jambo ambalo hakulichagua kwa hiari yake. Samuel anajitambulisha kuwa ni mwanaharakati wa kuweka huru watoto. Amesema ingawa anawapenda wazazi wake na kuwa ana uhusiano nao mzuri, anachukulia hatua za kisheria ili uwe ujumbe kwa watoto wote nchini India kwamba hawawajibiki wala kudaiwa chochote na wazazi wao kwa kuwa hawakuwaomba wawazae na pia hakuna haja ya watu kuwa na watoto. Kampeni ya Samuel kupinga uzazi inaendelea kuwa maarufu nchini India, hasa ikizingatiwa kuwa watu wengi nchini humo wanakataa msukumo wa jamii kwenye masuala ya kuzaa na kuanzisha familia. Moja kati ya misemo anayotumia kwenye kampeni hiyo iliyofunguliwa akaunti kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook ni pamoja na kuzaa na kumlazimisha mtoto asome na kuwa na kazi ni sawa na biashara ya utumwa au utekaji. Hao ndio ya kushangaza kutoka kwa kijana wa India anayetaka kuwaburuza wazazi wake kotini kwa kumzaa. Endelea kuwa karibu nasi kwa habari mbalimbali kupitia YouTube chaneli yetu ya Daily News Digital na subscribe ili kupata kuona video zote tunazoziweka kwenye channel yetu hiyo. Endelea pia kupita kwenye tovuti zetu za Habari Leo pamoja na Daily News, na usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomape.